Msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mheshimiwa sana Baba Vika Jenerali wa Watawa, madekano, maparoko na mapadre wote, watawa wote wa kike na wa kiume, pamoja na waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wapendwa, nipo hapa kwa ajili ya kuwasilisha ripoti ya makusanyo mbalimbali kutoka maparokiani kwa mwaka wa 2024, ambapo hili ni takwa la kisheria za kanisa kwa kadiri ya kitabu cha kanuni za kanisa, kitabu cha 5 kichwa cha pili katika kanuni ya 1284. Na hivyo ningependa kuwasilisha michango hii kama ifuatavyo. Kwa mwaka wa 2024, Ofisi ya Fedha Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma imekusanya takriban kiasi cha shilingi bilioni 1,759,742,123.15, ambayo tukilinganisha na michango iliyokusanywa kwa mwaka 2023 ambayo ni takriban cha kiasi cha shilingi bilioni 1,534,310,585, na hivyo kuna ongezeko la kiasi cha shilingi milioni 225,431,538.15, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 14.69. Katika michango hiyo iliyowasilishwa jimboni ni kama ifuatavyo. Ya kwanza ni Dominika ya Misioni, ambayo kwa mwaka jana Dominika hii tuliiadhimisha tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024, ikiongozwa na kauli mbiu iliyotolewa na Baba Mtakatifu ikisema, enendeni na alikeni kila mtu kwenye karamu, tukirejea Injili ya Mathayo sura 22 aya ya 9. Katika Dominika hii sadaka iliyokusanywa inapaswa kuwasilishwa jimboni, na baada ya hapo sadaka hii huwekwa katika mfuko maalum wa uinjilishaji wa Baba Mtakatifu, ambapo inategemeza kazi za umisionari ulimwenguni na hasa katika nchi za kimisioni ikiwemo Tanzania. Hivyo sadaka hii tunaikusanya pale jimboni na baada ya hapo tunaiwasilisha katika Baraza la Maaskofu Tanzania na baadaye hupelekwa Vatican, makao makuu ya Kanisa Katoliki. Mchango wa pili ni Utoto Mtakatifu, ambapo sadaka hii huwa inakusanywa katika sikukuu ya Tokeo la Bwana au Epifania, ambapo kwa mwaka huu basi Dominika ya kesho sadaka yake hukusanywa, pelekwa jimboni, kisha Baraza la Maaskofu na kisha upelekwa Vatikani. Katika mchango wa Utoto Mtakatifu, maadhimisho ya misa takatifu katika sikukuu ya Epifania au Tokeo la Bwana hukusanywa ili kuchangia shirika la kimisionari la kipapa la Utoto Mtakatifu ambalo ni vuguvugu la dunia nzima chini ya ufadhili wa Baba Mtakatifu, lililoanzishwa ili kufundisha imani Katoliki kwa watoto, kukuza haki zao na kutoa misaada kwa watoto waishio katika hali ngumu, kama vile watoto wanaolelewa katika vituo vya watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu na hatarishi, na pia watoto waliomo katika kambi za wakimbizi. Mchango wa tatu unaotakiwa kukusanywa ni Kwaresma, ambapo hizi ni sadaka zote zilizokusanywa kipindi cha Kwaresma katika ibada ya njia ya msalaba. Fedha hizi pia huwasilishwa jimboni, kisha hupelekwa Baraza la Maaskofu na baadaye pia hupelekwa makao makuu ya kanisa. Sadaka ya nne ni sadaka ya Ijumaa Kuu, ambapo kutoka makanisa yote duniani Ni alama ya upendo, undugu, mshikamano wa kanisa kwa watu wa Mungu wanaoishi katika nchi takatifu. Mama Kanisa anawakumbuka hawa wote kama sehemu ya kanisa inayopitia njia ya mateso kuelekea Yerusalemu mpya. Mama Kanisa anaendelea kuwa mstari wa mbele kulinda, kutunza na kuhudumia nchi takatifu, sanjari na kuwasaidia Wakristo wanaoishi katika nchi takatifu, mahali alipozaliwa, akaishi, akateswa, akafa na kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo msaada huu ni muhimu sana kuwasaidia wakimbizi, wahamiaji na watu wasio na makazi maalum. Pia sadaka zinazokusanywa katika Ijumaa Kuu pia hutumika kugharamia miradi mbalimbali kama ya elimu, afya, ustawi wa jamii, wagonjwa na wazee. Katika maadhimisho ya Juma Kuu, Baba Mtakatifu anatualika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuonesha upendo na mshikamano wa dhati kwa watu wa Mungu wanaoishi katika nchi takatifu, kwamba kila mmoja wetu ni jiwe muhimu sana katika ujenzi wa maisha ya kiroho. Sisi waamini tuendelee kuwa vyombo na mashuhuda wa habari njema ya wokovu, tukihakikisha kwamba familia, jumuiya ndogo ndogo, vigango na parokia zetu zinakuwa mahali pa sala, upendo, undugu wa kibinadamu na kurutubishwa na neno la Mungu sanjari na ukarimu wa kiinjili kwa ajili ya kulinda, kutunza na kuboresha maeneo matakatifu. Sadaka ya tano inayotakiwa kukusanywa ni katika Dominika ya Miito. Mama Kanisa ameitenga Dominika ya 4 ya Pasaka, Dominika ya Mchungaji Mwema, kuwa siku maalum ya kuombea miito mitakatifu, yaani wito wa mama wa ndoa au baba, upadre na utawa katika kanisa. Sadaka katika Dominika hii hukusanywa ili kuchangia shirika la kipapa la kimisionari la Mtakatifu Petro. Shirika hili lina wajibu wa kukuza imani ya Kikristo na mwamko wa kuendeleza makreli na maisha ya wakfu. Fedha zinazopatikana hutumika katika kuratibu ushirikiano wa kimisionari ili kusaidia malezi ya waseminari na wanovisi wa kiume na wa kike katika mashirika ya kitawa. Lengo kuu ni kueneza Injili na maendeleo ya ufalme wa Mungu. Sita ni katika sikukuu ya Pentekoste. Sadaka katika maadhimisho ya misa takatifu katika sherehe ya Pentekoste hukusanywa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za utume wa walei katika ngazi ya taifa na jimbo. Saba, sikukuu ya watakatifu Petro na Paulo. Katika sadaka hii au kwa jina lingine tunaita hela ya Mtume Petro, St. Peter's Pence, ni sadaka inayokusanywa katika maadhimisho ya misa takatifu katika sikukuu ya Mtakatifu Petro na Paulo. Sikukuu hii huadhimishwa kila tarehe 26 Juni kila mwaka, ila inaweza kusogezwa katika Dominika iliyo karibu na hiyo. Sadaka na mchango huu ni ishara ya mshikamano ambapo kila mwamini anaweza kushiriki katika shughuli za Baba Mtakatifu kama mchungaji wa kanisa la ulimwengu. Sadaka za waamini kwa Baba Mtakatifu zimekusudiwa kwa ajili ya mahitaji ya kanisa, mipango ya kiutu na miradi mbalimbali ya kijamii, lakini pia husaidia shughuli mbalimbali katika nchi ya Vatikani. Nane ni Dominika ya Upashanaji Habari. Sadaka hii hukusanywa katika Dominika ya Upashanaji Habari. Fedha hizi hukusanywa jimboni na baadaye hupelekwa katika idara ya habari katika Baraza la Maaskofu Tanzania. Dhamira muhimu ya mchango huu ni kuchangia mchakato wa uinjilishaji na kukuza shughuli zinazohusiana na televisheni, redio, mitandao na vyombo vingine vya habari, na kupitia miradi maalum ya vyombo vya habari vya Kikatoliki.
9 ni Dominika ya Msamaria Mwema, ambapo sadaka inayotolewa katika Dominika ya Msamaria Mwema hukusanywa na kupelekwa katika baraza la maaskofu na baadaye hupelekwa Vatican. Fedha hizi hutumika kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali kama vile wagonjwa, wazee, yatima, wajane na watu wanaokumbwa na balaa ya asili kama njaa na wanaokumbwa na mafuriko. Tulikuwa na mchango wa 10 ambao ni mchango wa gari, ambapo mchango huu ni kwa ajili ya kununua gari katika parokia za pembezoni. Mchango huu awali ulikuwa unalipwa ulipangwa kutolewa na kila parokia kulingana na uwezo wa parokia, lakini ni parokia chache tu ambao wameweza kuchangia kwa mwaka huu 2024, ambapo tutasikia kiasi kilichochangiwa kwa jimbo zima kwa parokia zote. Lakini kwa namna ya pekee, kwa kuona kwamba mchango huu umekuwa ukisuasua kwa mwaka huu 2025, Baba Askofu kwa maelekezo yake, Baba Askofu Mkuu kwa maelekezo yake ni kwamba kwa mwaka huu tutaadhimisha Dominika moja na itafanyika harambee na sadaka zote zitakusanywa kwa ajili ya kuchangia mchango huu wa kununua magari ya parokia za pembezoni, ambapo kwa takribani sasa ni mwaka wa 4 tumeshindwa kufikia adhima hiyo. Basi mwaka huu naomba tushikamane kwa pamoja tuweze kuzisaidia zile parokia za pembezoni ambazo uwezo wake ni mdogo wa kununua magari kwa ajili ya utume. Mchango wa 11 ni sadaka za Jumapili ambapo hutolewa 10% katika maadhimisho ya misa takatifu kila Jumapili. 10% ya sadaka hiyo inapaswa kuwasilishwa jimboni. Fedha hizi hutumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiofisi katika ofisi za mababa askofu. Na sasa hivi tutambue kwamba tuna maaskofu wawili, na hivyo uendeshaji wa ofisi za maaskofu hawa zimeongezeka. Naomba basi tuwe waaminifu katika ukusanyaji huu wa 10% ya sadaka za kila Jumapili. Na mwisho ni namba 12 ambayo ni fungu la 10. Kwa namna ya pekee ndio mchango ambao umetukusanya hapa siku hii ya leo kutoa shukrani kwa Mungu kwa yale yote aliyotujalia kwa mwaka uliopita. Tena tulijiwekea malengo, lakini kwa neema za Mungu tunajiwekea malengo mapya kwa mwaka huu 2025. Tukiwa mwanzoni mwa mwaka tu, tunaomba neema na baraka hizo ziendelee kumiminika kati yetu. Katika mchango huu, kila muumini Mkatoliki anapaswa kutoa fungu la 10 la mapato yake. Mkulima, mfanyakazi, mfugaji na hata mfanyabiashara. Ni jambo muhimu sana kwa maendeleo ya parokia na jimbo kuu Katoliki la Dodoma ambalo ni jimbo letu. Fedha zinazopatikana katika makusanyo ya fungu la 10, 45% hubaki maparokiani kwa ajili ya maendeleo ya parokia na 55% huwasilishwa jimboni. Katika taarifa hii itakayotolewa leo, katika kolamu ya fungu la 10 itakayoonekana ni 55% tu iliyowasilishwa jimboni, na ile 45% haipo katika ripoti hii, lakini ipo katika ripoti ya kila parokia. Fedha hizi hutumika kusomesha waseminari wakubwa, yaani mafrateri. Hutumika pia kusomesha mapadre walioko masomoni katika vyuo vikuu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini pia hutumika katika matibabu ya mapadre wagonjwa pale ambapo bima ya afya haitumiki. Pia Hutumika katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya kijimbo. Lakini pia katika asilimia hii ya 55 sehemu yake hutumika katika halmashauri ya walei jimbo. Na fedha hizi za halmashauri ya walei jimbo hutumika kuendesha ofisi, lakini pia kulipa ada mbalimbali katika halmashauri ya walei taifa ikiwemo Bakanja, lakini pia shughuli za halmashauri ya walei taifa. Basi michango yetu katika ripoti hii imegawanyika katika sehemu tatu tofauti. Sehemu ya kwanza itaonesha mpangilio wa majitoleo yetu katika michango yote kwa ujumla, namna parokia zilivyotoa kuanzia parokia ya kwanza mpaka ya mwisho kulingana na kiasi cha fedha. Lakini sehemu ya pili inaonesha michango kulingana na dekania. Nimeweka hivyo ili kuwarahisishia madekano katika vikao vyao pamoja na maparoko wanapokaa kuangalia mustakabali wa parokia, lakini pia madekano ni washauri wakuu wa Baba Askofu. Hivyo katika sehemu ya dekania, madekano, kuna sehemu yenu ya kutazama parokia zilizomo katika dekania zenu ziko katika nafasi gani. Na sehemu ya mwisho ni fungu la kumi pekee, ambapo inaonesha namna utoaji wa fungu la kumi katika kila parokia katika ngazi ya dekania, namna uwasilishaji wa fungu la kumi ulivyokuwa katika mwaka 2024 tukilinganisha na utoaji wa fungu la kumi katika mwaka wa 2023. Baadhi ya parokia zinaonekana kupanda, lakini baadhi ya parokia pia zinaonekana kushuka. Ningependa kupongeza baadhi ya parokia katika utoaji wa fungu la kumi. Kwanza nipende kuwapongeza parokia teule ya Iyumbu, ambapo kwa mwaka 2024 ndio wameanza tu kuwasilisha michango hii ya fungu la kumi, lakini wamefanikiwa kuleta jimboni kiasi cha shilingi 52,933,780. Hiyo ni kwa mara ya kwanza. Lakini pia nipende kuzipongeza parokia nyingine kulingana na dekania. Parokia ya Nala Kibaoni, ambapo kwa mwaka huu wamechangia kiasi cha shilingi 13,261,150, ukilinganisha na mwaka jana walitoa kiasi cha shilingi 355,000 pekee. Nipende kuwapongeza pia parokia ya Mtakatifu Cecilia, ambapo mwaka jana waliweza kutoa kiasi cha shilingi 17,053,325, ambapo kwa mwaka 2024 wametoa kiasi cha shilingi 27,102 na senti 50, ambapo kuna tofauti ya kiasi cha shilingi 9,949,000, ambao ni sawasawa na ongezeko la asilimia 58. Nipende kuwapongeza parokia ya Kiwanja cha Ndege, ambapo kwa mwaka 2023 walitoa kiasi cha shilingi 101,991,195 na senti 55, ambapo kwa mwaka huu mwaka 2024 wamefanikiwa kuwasilisha kiasi cha shilingi 135,103,054 na senti 55, ambapo kuna tofauti ya kiasi cha shilingi milioni 33 111,859 ambayo ni sawa sana ongezeko la asilimia 32. Kwa ujumla katika dekania hii ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba wameweza kupanda kwa asilimia 56.24 kutoka shilingi milioni 485,317,187 mpaka milioni 564,150,020.55. Kwa hiyo tuwapongeze sana dekania ya Paulo wa Msalaba. Dekania ya Mtakatifu Petro Mtume ambapo nao pia wana ongezeko la asilimia 24, ambapo kwa mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi milioni 461,129,000, lakini kwa mwaka huu wamefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 576 wakiongozwa na parokia ya Nzuguni ambapo wenyewe wameongeza kiasi cha shilingi milioni 13,824,000 ambao ni sawasawa na asilimia 60.74. Lakini pia katika dekania hiyo parokia ya Dodoma Makulu wenyewe wameongeza kiasi cha shilingi milioni 12,554,000 ambapo ni sawa na ongezeko la asilimia 37.33. Parokia ya Kisasa wana ongezeko la kiasi cha shilingi milioni 12,650,400 ambapo ni sawa na ongezeko la asilimia 19.11. Na katika parokia ya Swaswa wameongeza kiasi cha shilingi milioni 12,423,855 ambalo ni ongezeko la asilimia 11.04. Katika dekania hii ya Paulo Mtume hakuna parokia iliyowasilisha chini ya kiwango alicholeta mwaka jana. Hivyo tuwapongeze sana parokia za dekania hii. Parokia ya Mtakatifu Agustino wa Hippo ambapo mwaka jana walichangia kiasi cha shilingi milioni 103,446,950 na mwaka 2024 wamechangia kiasi cha shilingi milioni 121,958,300 ambalo ni ongezeko la kiasi cha shilingi milioni 18,511,350 ambalo ni ongezeko la asilimia 17.89. Na katika parokia hizi za Mtakatifu Agustino wa Hippo tuipongeze parokia ya Ntyuka ambapo mwaka jana walikusanya kiasi mwaka 2023 walikusanya kiasi cha shilingi milioni 12,138,750 ambapo mwaka huu wamekusanya kiasi cha shilingi milioni 19,2,450 ambapo ni ongezeko la milioni 6,863,700 ambalo ni ongezeko la asilimia 56. Lakini pia tuipongeze parokia ya Chidachi ambapo ana ongezeko la shilingi milioni 9,244,950 ambao pia katika fungu la kumi utoaji wao wa kuwasilisha jimboni umeongezeka kwa asilimia 16. Lakini pia katika dekania hii hakuna parokia iliyotoa chini ya kiwango walichowasilisha mwaka jana, hivyo tuwapongeze sana. Katika dekania Yosefu Mfanyakazi kwa mwaka huu wamepanda kiasi cha asilimia 6.5 ambao ni kiasi cha shilingi milioni 4,966,760, ambapo katika parokia za dekania hii Tuipongeze parokia ya Buigiri ambapo mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 1,400,000, lakini kwa mwaka 2024 wamefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 2,220,000, ambapo kuna tofauti ya 800,000 ambayo ni sawasawa na asilimia 58.57. Pia kuna parokia ya Chamwino ambapo ukilinganisha mwaka 2023 mwaka 2024 kuna ongezeko la shilingi 8,974,060, ambapo wenyewe wana ongezeko la asilimia 44.65. Pia parokia ya Nzali ambapo wana tofauti, wana ongezeko la shilingi 482,950, ambalo ni ongezeko la asilimia 36.60. Hivyo tuwapongeze sana. Lakini katika dekania hii 0.55 ambapo wana ongezeko la kiasi cha shilingi 9,097,493. Ambapo katika parokia za dekania hii parokia iliyoongezeka kwa kiasi kikubwa ni parokia ya Bahi ambapo 2023 alitoa kiasi cha shilingi 3,134,457, lakini kwa mwaka 2024 wamefanikiwa kutoa kiasi cha shilingi 9,858,400, ambalo ni ongezeko kwa asilimia 214.52. Tuwapongeze sana parokia ya Bahi. Lakini pia katika mtiririko huu katika dekania ya Yohane Mbatizaji, parokia ya Chikopelo wameongezeka kwa kiasi cha shilingi 8,847,555, ambalo ni ongezeko la asilimia 60.6 kutoka 1,398,650 mpaka kiasi cha shilingi 2,246,200. Hivyo nao tuwapongeze. Lakini pia katika dekania hii ya Yohane Mbatizaji, basi hakuna parokia iliyotoa chini ya kiwango alichokusanya mwaka jana. Wote wamepanda kwa asilimia kadhaa. Dekania ya Mtakatifu Paulo Mtume. Dekania hii pia imeongezeka kwa kiasi cha asilimia 7.69, ambalo ni ongezeko cha kiasi cha shilingi 1,939,058 kutoka 25,202,342 mpaka 27,141,400. Na katika dekania hii parokia iliyopanda kwa kiwango kikubwa ni parokia ya Msisi ambapo amepanda kwa kiwango cha shilingi 654,200 kutoka 1,345,800 mpaka milioni 2, ambapo ni sawasawa na ongezeko la asilimia 48.61. Lakini katika parokia hii, katika dekania hii, parokia moja imeshuka kwa asilimia 4.48 ambayo ni parokia ya Itiso. Mwaka jana walikusanya kiasi cha shilingi 4,253,650, lakini mwaka 2024 wamekusanya kiasi cha shilingi milioni 4 63,200, pungufu ya kiasi cha shilingi 190,450. Parokia Dekania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Katika dekania hii jumla kwa dekania wameongeza kiasi cha shilingi 1,105,150, ambayo ni sawa na asilimia 7.68. Katika dekania hii parokia ya Manda wameongeza kiasi cha shilingi 1,680,000 kutoka 2,845,000 mpaka kiasi cha shilingi 4,525,000, ambalo ni ongezeko la asilimia 59.05. Pia parokia ya Mtera wameongeza kiasi cha shilingi 1,491,950 kutoka kiasi cha shilingi 2,892,850 mpaka kiasi cha shilingi 4,384,800, ambalo ni ongezeko la asilimia 51.57. Katika dekania hii kuna parokia ambazo zimeporomoka. Parokia ya Chipogoro imeanguka kwa asilimia 32.04, yani kiasi cha shilingi 397,000 kutoka 1,239,000 mpaka 842,000. Parokia ya Mloa nao wameanguka kwa kiasi cha shilingi 1,620,000 kutoka 5,885,000 mpaka 4,265,000, ambalo ni anguko kwa asilimia 27. Basi hayo ni matokeo ya michango ya fungu la kumi katika dekania zetu katika kanda hii ya Dodoma, ukiondoa kanda ile ya Mpwapwa. Lakini katika michango tuliyochangia mwaka huu 2025 ni kama ifuatavyo. Michango ya fungu la kumi kijimbo, jimbo zima, parokia zote zilizofanikiwa kukusanya michango yao mpaka ilipofika jana saa 10 kamili jioni. Basi kwa mwaka mzima tumefanikiwa kuchangisha fungu la kumi kiasi cha shilingi bilioni 1,463,000, bilioni 1,463,023,833 na senti 15. Hiyo ni wasilisho la fungu la kumi kijimbo. Asilimia 10 ya michango tuliyoleta jimboni kwa makusanyo ya mwaka jana, parokia zote za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 1,122,427,571. Lakini katika mchango ya gari katika parokia zote tumefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 4,550,000 pekee, ambapo katika mchango huu ni parokia 4 tu zilizofanikiwa kuchangia: parokia ya Kiwanja cha Ndege, parokia ya Nkuhungu, parokia ya Nzuguni na parokia ya Nala Kibaoni. Basi wapendwa, nipende kuwashukuru tena kwa michango yenu mliowasilisha jimboni, na basi naomba muipokee taarifa hii. Taarifa hii ni mawasilisho yaliyofanyika mpaka jana jioni, na katika parokia zilizoshiriki ni parokia Parokia zilizoshiriki kijimbo ni parokia 57 za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, parokia teule moja ya Iyumbu, lakini parokia nyingine hatujaweza kupata michango yao, parokia teule ya Msalato kiwanja cha ndege na parokia teule ya Michese hatujaweza kupata michango yao. Lakini pia na kigango kimoja ambacho ni cha Mtakatifu Peter Claver Mlimwa C. Na hivyo katika parokia pamoja na vigango vyote tunapata 59. Na hivyo katika mwaka huu wa 2025 tunategemea parokia kuongezeka, lakini pia vigango ambavyo vitajitegemea tunategemea navyo pia vitaongezeka na parokia teule zitaongezeka na pia michango itaongezeka na maendeleo katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma nayo itapiga hatua maradufu. Kristo tumaini letu. Basi katika kuwasilisha taarifa hii ya michango yote ikiambatana na fungu la 10 kwa upekee wake, ningependa kutoa hati za pongezi